The last time tulikuwa na ndugu yangu aliniambia atakuja kunichukua maternity kwa sababu niko due next week. Inaniuma sana kuwa ni mimi nakuja kumchukua Lake.
Vijana Lake Nakuru wanapotelea, vijana kama wanaiba, hawawezi risk maisha yao hapa, hawawezi fanya maisha yao iende baharini, na vile vitu zinaonekana kwa hii bahari. Lake Nakuru vijana wanaingia game park. Unataka kuniambia ni mwizi gani mwenye anataka ya urahisi anaweza ingia mahali kama hapo? Anaweza ingia mahali kama hapo? Serikali tusaidieni kwa vijana.
Alikuwa ameniacha asubuhi akiniambia amekuja kazi, anatokea saa 9. Mimi naongojea mume wangu, nakuja naletewa habari amekufa. Sitaki. Sitaki.
So yesterday we were able to retrieve for two bodies, and this morning watu ambao ni wa ziwa pamoja na fishery departments and my team from County Disaster and Humanitarian Assistance wamekuwa hapa this morning. Among the team we have the divers ambao wamekuwa wakienda kwa maji, and this morning they have been able to retrieve the balance of two bodies. Kwa hivyo mili nne ambayo ilikuwa imezama kwa maji imeweza kupatikana na imeweza kukuwa handed over to the security team for forwarding na kupelekwa kwa mochari.
Siku ya jana tulitoa miili miwili, leo tumetoa miili miwili tena. Hao vijana sasa hivi wameelekea kwa morgue. At the moment bado kuna vijana ambao wanahangaika hii Kihoto yetu, na niseme ya kwamba serikali ambaye inaongozwa na rais wetu inafaa ikuje na suluhu ya kutatua matatizo ambayo hawa vijana wanapitia. Vijana hawataenda kupigana na viboko katika bahari. Mashamba ambao vijana walikuwa wanalima saa hii yamejaa maji hapa Kihoto. Hawana solution nyingine, wako na njaa, wanaona tu ni samaki ndio suluhisho. Tumeona kule Mombasa, our former president alifungua pale Mama Ngina Drive, ya kwamba akafungua very beautiful place ya ambapo vijana wanajishirikisha na mambo mengine, sio uvuvi peke yake. Niseme ya kwamba mmetuachilia, na hii ni resource ambayo ni kubwa sana. Lake Naivasha iko na utajiri mkubwa sana. In 5 years tunapoteza vijana zaidi ya 30. So niseme mimi hawa vijana wasaidike sasa, na the government sasa ichukue advantage of bahari ambayo tuko naye hapa saa hii, ili tu chukue advantage tutengenezee hawa vijana an alternative business idea.
Tuna msiba kubwa wa mandugu wawili wamepotea na mwingine na mwingine, vijana wanne sasa walikuwa wameenda kuvua ama kutega kujitafutia. So sisi tunasema tu in government ama hata kuanzia serikali yetu ya county, serikali kuu na hata mheshimiwa wetu wa ward, please tuangalie suluhisho ya vijana. Hawana pa kwenda, na wakipata job hawatasumbuana na mtu. Ni waungane waone venye tutasaidia vijana, tutapunguza hii kuaga juu lazima wanaenda kule kwa maji, na kule kwa maji ni hatari. Kuna viboko, kuna vitu mingi iko kwa maji. So inakuwa wana risk maisha yao mpaka wanaaga.
Zako umeenda, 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 umewacha ndugu zako, umeenda, umeenda nyumbani kwa baba. Lubwere ko bana benyu, lubwere, lubwere, Nyasaye akulinde, lubwere koranga kosa, lubwere, lubwere, Nyasaye akulinde, lubwere.
Tamuone hapa. Mtoto anajulikana aje?
Tulia mama, tulia. Tulia mama, ako sawa. Twende, twende, twende.
Mimi nimeamua dini yangu ya Kiislamu. Franco uliniambia mama usigaramike. Franco, kumbe ulikuwa unajua. Franco, kumbe ulikuwa unajua. Sawa.
Songa songa nyuma kidogo. Songa songa tu.
Ndugu yangu. Ndugu yangu. Aliniambia atanikujia maternity na kukujia leo. Ndugu yangu. Nionyesheni ndugu yangu.
Tufungulieni tu tuone kama wetu.
Ndugu yangu. Jasho sijaona ndugu yangu.
Tufungulieni.
Sijaona ndugu yangu.
Mfungulieni tu aone aridhike tu.
Tufungulieni tu.
Mfungulieni hiyo kitu iishe kwa roho.
Aliniambia atanikujia maternity. Nimemkujia lake jamani. Nionyesheni ndugu yangu.
Hivi ndio wamefurahi kuona.
Vijana wetu wanaangamia, vijana wakikaa kikundi ni wezi, vijana wakikaa kikundi ni wezi, vijana wakikula kitu yao ni wezi, vijana waking'ara ni shida, vijana waking'ara ni shida.
Kesho nishikilie, mimi sina nguvu. Wangu umeenda.
Majina yako nani huyo ni nani kwako, alafu nieleze tu kwa kifupi.